Ikiwa ni kipindi cha maandalizi kwa timu mbalimbali za hapa Tanzania, maandalizi ya pre-season NBC Premier League, timu mbalimbali zimekuwa zikitambulisha wachezaji wapya kwa ajili ya kuimarisha kikosi, na pia zimekuwa zikiondoa baadhi ya wachezaji wale ambao wamemaliza mkataba, na ndio kipindi pekee ambacho timu mbalimbali zinatambulisha jezi zake. Hivi punde tumeona timu ya Simba Sport Club imetambulisha jezi mpya. Wa blaza vipi hapo? Kwenye upande wa timu ya Simba ambapo imetambulisha jezi yake mpya, unaiona vipi jezi hiyo?
Kimsingi jezi mpya ambayo umeiona ni jezi nzuri, na nitamani watu wajue au wahabarike kwamba ile jezi ni sio jezi ambayo inaenda kutumika katika NBC msimu ujao, bali ile jezi imeandaliwa tu kwa ajili ya pre-season ambako wanaenda kufanyia mazoezi huko, na wameandaa hizo jezi kwa sababu ya kurasimisha mdhamini wao mpya bwana nani anaitwa Betway. Na nikuibie siri kidogo kuhusu Betway.
Yes.
Betway hiyo ni kampuni ya ubashiri ambayo inapatikana England. Ni miongoni mwa kampuni kubwa duniani za ubashiri. Na Betway imedhamini timu kubwa sana pale barani Ulaya. Tunavyozungumzia Arsenal, Frankfurt, West Ham na kuna timu nyingine kama Atletico Madrid na timu nyingi mbalimbali ambazo ni nyingi sana zimedhaminiwa na Betway. Na kwa mara ya kwanza Betway anakuja kudhamini East Africa. Simba Sports Club inakuwa ni timu ya kwanza kwa East Africa kudhaminiwa na Betway.
Ndio.
Japokuwa kuna timu kama Kaizer Chiefs na ya South Africa nayo imedhaminiwa na Betway.
Ndio.
Na kitu ambacho Watanzania wanapaswa kujua, Simba haijarasimisha jezi yake kwa sababu kwa ajili ya msimu ujao.
Ndio.
Ile jezi ambayo tumeiona ni jezi kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. Na kuna watu wengine wanaweza kusema kwamba hizo jezi zinazokuja ni zipi na hii kwa nini wameitoa ile jezi. Sababu kubwa ya kuitoa ni siku ya uzinduzi wa mdhamini wao mkuu wa Simba Sports Club ambaye ni Betway, ambayo ilifanyika tarehe 29 mwezi wa 7 katika maeneo ya Dar es Salaam.
Ndio.
Hoteli moja walikuwa wamefanya kikao, ndo wakafanya uzinduzi huo kwa ajili ya uwekezaji ambao Betway ameufanya pale Simba.
Ndio.
Kwa kikubwa ambacho Watanzania wanapaswa kujua, zile sio jezi rasmi, na wametumia tu kumtambulishia mchezaji na hawajaipublisha kama ile ndio jezi yao ambayo wanaenda kutumia msimu unaokuja.
Msimu ujao.
Tusubiri jezi ambayo zitachezewa msimu unaokuja, zipo zinafanyia maandalizi. Na kingine inasemekana kwamba hizo jezi zilishaandaliwa, sema tu kwa kuwa akaingilia mdhamini lazima zifanyie marekebisho kidogo kutokana na uingiaji wa mdhamini.
Ndio. Maanake hapo kuna hasara imetokea pia
Hamna, kwa sio hasara, ni faida, kwa sababu mdhamini mwenye kaja na bilioni 20.
ambazo hata Mo hajawahi kuzitimiza bila shaka.
Hapana, mdhamini kaeka mpunga mnene. Kwa hiyo tunatarajia Simba kufanya mambo mazuri katika swala la usajili, na kikubwa cha kumshukuru Mungu, mdhamini kaja akawekea pesa msimu wa usajili, bado dirisha halijafungwa. Kwa hiyo wanaweza wakafanya lolote, wakaangalia wapi walipelea, waweke mchezaji ambaye anafaa.
Ndio.
Kwa kuwa saizi pesa wanazo, wanaweza wakafanya hilo kitu muda wote na saa yoyote.
Na vipi kuhusu huyo mdhamini hapa Afrika au Tanzania, kuna sehemu ambayo ana makao rasmi kwamba kuna kampuni yake iko sehemu fulani kabisa?
Betway, tunazungumzia Betway, kila sehemu ambayo ina huduma hiyo kuna kama mawakala. Naweza nikasema Tanzania kuna mawakala, lakini Betway ni mchezo wa ubashiri wa online.
Ndio.
Asilimia kubwa Betway imedili sana na online, kuna application zao. Wanaojua wazee wa kubashiri wanaelewa wanachokizungumza kwamba ni issue ambayo imebase sana online, kwamba vitu vyake vipo online, na hata kama ukitaka ukawa na changamoto yoyote, kuna namba zao tu zile za huduma kwa wateja ambazo unaweza ukawapigia kabla ume withdraw hela yako haijafanya nini, unaweza ukawapigia kwamba huduma zao ni nyingi, zipo online, hata kwa sababu Wanaobeti ni wengi, waseme labda wawe wanaweka vituo, labda Iringa kituo, wapi kituo, vituo
Ndio. Ndio. Ijafikia. Ndio. Yaani ikiwa na maana kila mkoa au
kila mkoa, na mkoa wenyewe tena bado inabidi waweke kila mtaa, kwa sababu kila mtaa watu wanabeti. Mtu aweze ikawa imezingua kwa withdraw labda 300,000 yupo huko kijijini, imlazimu mpaka aje manispaa kwa ajili ya nani yake.
ndio.
Kwamba system ambayo imeiweka ni kuweka tu kuna namba za huduma kwa wateja ambazo unawapigia, wanakuelekeza kama una changamoto, baada ya muda fulani unaweza uka withdraw hiyo pesa yako. Iko hivyo.
Na unaonaje ucheleweshaji wa jezi kutambulisha rasmi jezi rasmi kwamba inaweza ikawakosti Simba wakashindwa kuiuza vizuri au unaiona vipi?
Karibu. Kwa kuwa muda ni bado mpaka sasa hivi siwezi nikasema kama wamechelewa, na ukizingatia mpaka sasa hivi timu ambazo zimetambulisha jezi ni chache, bado wana muda wa sasa ni muda wa kwenda pre-season, bado wana muda mrefu wa kufanya utambulisho wa jezi, na inasemekana mpaka sasa hivi jezi zipo tayari baada tu ya kuanza kimya kimya makubaliano na Betway kabla hajarasimisha hiyo tarehe 29, walishakuwa tayari wameshakubaliana na vitu vilishaanza kufanyika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo siku ambayo wamekaa kwenye kikao ni wamerasimisha tu na kuingiziwa hicho kiasi cha pesa ambacho walikubaliana kwenye udhamini wao, lakini kila kitu nahisi kiko tayari. Wakishatoka pre-season kurudi kabla ya Simba Day au kabla wiki moja kabla ya Simba Day, jezi zitatambulishwa, na kama ilivyokuwa rangi za jezi ya Simba ni zile zile tatu, ambayo nyekundu, alafu kuna nyeupe na blue.
Ndio.
Kwa hata hizi nani zipo hivyo. Kwa vitakavyobadilika ni vitu vichache, mdhamini ni yule yule. Hizi jezi ambazo tumeziona hizi siku mbili tatu na ambazo zitakazo kuja, yani kitakachobadilika ni vitu vichache. Wadhamini ni wale wale, ni Mo na Betway. Hamna kitu kingine ambacho kitabadilika, labda tu designing na nakshi nakshi za jezi.
Kwamba Jayrutty ya yupo kwenye jezi Jayrutty
Nani? Hamna.
na
Mdhamini mkuu sasa hivi ni Betway.
ni Betway.
Ndio mdhamini mkuu wa Simba Sports Club.
Na hiyo jezi ya pre-season tukiongelea kwenye upande wa quality hiyo hiyo ambayo ishatoka mpaka saizi unaiona vipi?
Quality ni kama quality ambazo Simba ikiendelea kutoa jezi zao, na yani tuseme ni wametumia quality ya viwango vya jezi vya kimataifa kama ilivyoendelea kutoa jezi zingine za msimu uliopita. Ni cotton 100. Nikizungumzia cotton 100 ni jezi ambayo haipauki, haichuji.
Ndio.
Na kuna mtu mwingine kaenda mbali sana akasema hizi jezi za Simba za safari sio za kufulia maji ya bombani, nunua maji ya kunywa ndio ukafulie. Yaani ni jezi zimenyoka kwamba sio za kufulia maji ya bombani, unaweza ukawa unazichafua sasa.
Hizo
Nunua maji ya Kilimanjaro hata 6 tia kwenye ndoo na sabuni ya unga ya gharama kuliko zote, ndipo uweze kufua hiyo jezi.
Kilimanjaro tu.
Mambo yatakuwa vizuri.
Ndugu mtazamaji wa Wamkoa Media, na hivi ndivyo tunamaliza kuichambua na kujua ukweli zaidi kuhusiana na jezi ya Simba Sport Club. Karibu kwa vipindi vingine vinavyozidi kuja. Asante.
Hizi picha nimefanya kelele, hizi picha inabidi nitume kesho.